Naitwa Dr. Matilda Michael Ngarina, ni daktari bingwa wa magonjwa ya kike na uzazi. Nafanya kazi hospitali ya taifa Muhimbili, lakini pia ni rais wa madaktari wa magonjwa ya kike Tanzania. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sasa ufahamu umeongezeka, lakini pia Mungu ametujalia sasa hivi vituo ambavyo vinaweza kufanya upandikizi vimeongezeka. Hii semina kama ambavyo semina zote duniani huwa zinafanya, zinaenda kuelimisha watu, na watu wakienda kuelimika, nadhani ufanisi wao, ujuzi wao unaendelea kuongezeka, na mwisho wa siku anayepata faida ni mgonjwa au mhitaji. Kwa kweli hizi ni habari njema, kwa sababu sasa kimataifa tutakuwa tunajulikana kwamba sisi kiwango cha huduma ambacho kinatolewa kwenye hii hospitali ya Kairuki Green IVF kina ubora wa kulingana na maabara zote duniani zinazoweza zilizopata hiki kibali kama hiki. Kwa hiyo mtu yeyote anaweza katibiwa, ni Marekani, ni Green IVF, ni Ulaya, ni wapi, atapata huduma ambazo ziko sawa. Tu katika yale maboresho ya kuwasaidia wateja wetu. Tunashukuru kwamba hii hospitali imeweza kufanikisha jambo hili. Kwa hiyo basi wanawake wanaendelea kusaidika katika njia ambazo ni za kisasa zaidi, ambazo ni rahisi zaidi bila kuleta maumivu mengi, na ni furaha sasa kwamba mtu sio lazima akatwe ili kutoa uvimbe. Na kama tunavyojua kwenye kukata kuna madhara mengine mengi. Kwa hiyo hayo madhara mengine mengi ataenda kuyaepuka, na hii itamfanya itakuwa kwenye nafasi bora zaidi ya kuweza kupata ujauzito bila kuwa na makovu ndani ya tumbo wala bila kubidi kufanya mambo mengine ambayo hayakukusudika kutokana na kuwa na uvimbe mkubwa tumboni.